Naitwa Lydia Jacob, ni mwenyekiti Tanzania Women Chamber of Commerce ambao nasimamia mkoa wa Pwani, ambao Pwani ina wilaya zote 8. Kwa hiyo naratibu huu mkoa. Tuko mahali hapa katika viwanja vya Maili Moja kwa ajili ya maonyesho ya bidhaa zetu. Kwa hiyo TWCC tunashughulika na mambo makubwa mawili upande wa wanawake na vijana, na vile vile TWCC tunasaidia kwa ajili ya kutangaza masoko, mafunzo, mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na wanawake pamoja na vijana. TWCC tumekuwa tukifanya mambo mengi, maonyesho ya nje, maonyesho mbalimbali, mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo sasa TWCC inayo kazi kubwa. Pia tunaishukuru serikali pamoja na mashirika ambayo huwaga yanatushika mkono kwa ajili ya hizi kazi. Tuko mahali hapa Kibaha katika maonyesho kuonyesha bidhaa ambazo zinazalishwa na wanawake. Kwa hiyo wanawake wengi katika mkoa wetu wa Pwani tumeweza kushiriki haya maonyesho ya viwanda. Kama inavyoonyesha mkoa wetu wa Pwani una viwanda vingi sana, viwanda mbalimbali. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu waje wawekeze katika mkoa wetu wa Pwani. Nafasi zipo, viwanja vipo, karibuni sana. Na tunazo bidhaa nzuri sana ambazo wanawake wanatengeneza pamoja na vijana. Ya bidhaa zetu zinaweza kupata masoko ya nje pia, tunauza katika masoko ya nje, tunavuka mipaka, na vile vile pia tuna soko huru la Afrika ambayo inaitwa ni Isoko. Isoko inayo nafasi ya kuweza kumtangaza kila mwanamke pamoja na kijana. Hii Isoko iko katika soko huru la Afrika ambapo tunatangaza bidhaa zetu. Mtu kama yuko Rwanda, yuko Uganda, yuko wapi, anaweza kupata bidhaa zetu. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo yana uwezeshaji wanawake kiuchumi pamoja na vijana. Tunakuwa na mafunzo mbalimbali katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa sasa tuko hapa Kibaha. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu waje, karibuni sana walioko Dar es Salaam sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuona bidhaa zetu nzuri ambazo tunazitengeneza kama wajasiriamali wa TWCC. Karibuni sana. Tunao mafuta ya nazi, tunao korosho, kuna waini, kuna mboga zilizokaushwa, kuna mafuta ya mgando ya nazi, bidhaa zinazopatikana Pwani. Pwani utajiri ni mkubwa sana, tuna uchumi wa bluu, hususani wilaya ya Kibaha kuna mwani, Kisarawe tunafanya masuala ya korosho na mkuranga, vile vile Bagamoyo pia tunao uchumi wa bluu, kuna korosho, kuna mwani. Vile vile kwa wilaya mbalimbali kama wilaya za Kisarawe tunashughulika na masuala ya ufugaji wa kuku pamoja na masuala ya kuku pamoja na ubanguaji wa korosho, ukaushaji wa matunda, mboga na matunda pamoja na bidhaa nyingine, usindikaji wa maziwa, usindikaji wa waini. Vipo vitu vingi sana vinavyopatikana katika mkoa wetu wa Pwani. Pwani pia tunayo madini mbalimbali, kwa mfano tuna kaolin, tuna vitu mbali, madini mengi sana Pwani tulionayo. Kwa hiyo na bado viwanja vipo vingi na tuna viwanda vingi ambavyo vinafanya mambo mbalimbali. Kila kitu Pwani kipo. Karibuni sana Pwani mkaone bidhaa zetu. Namba zangu za simu ni 0784 80 74 50. Na vile vile pia tuko na maafisa wa wilaya zote, tunao maafisa kilimo. Kisarawe pia kuna utalii. Pwani yetu ina utalii mwingi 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 mwingi. Kwa hiyo kila kona ya pwani kuna utalii. Mfano Mafia juzi kuwa na utalii, hiyo ni pwani. Kisarawe pia tuna mbuga ya Mwalimu Nyerere, kuna utalii. Vile vile Kisarawe yetu hii inayo panzi ambayo nina bendera ya taifa. Karibuni sana kwa ajili ya kuangalia utalii ambao uko Kisarawe. Tuna kila kitu pwani yetu. Karibuni sana.